Akakutia mikononi mwake mwenye kulipiza,
Akakutia mikononi mwao wenye kulipiza,
na yule mwenye kulipiza akakutupa gerezani
na yule mwenye kulipiza akakutupa gerezani
na kuambia, hutoki humo kamwe uishe kulipa senti ya
na kuambia utoki humo kamwe mpaka uishe kulipa senti ya mwisho. Haleluya! Kwa hiyo kabla hujaenda patana naye. Ndio maana nimekuambia kama una ndugu yako, hata kama mlikuwa hamuelewani, nenda na sukari, nenda kaka naye, mwambie she brother, Bwana, hii Pasaka hii naona isipite, tukae pamoja, turudi pamoja. Wao lakini unajua kuna kitu Mungu anataka afanye. Mungu anapotaka kufanya lazima atengeneze kwanza, lazima awalete pamoja, awapatanishe ili awateketeze. Sikiliza, kabla hajawaua wa Misri aliwaweka wana wa Israeli wapatane nao kwanza. Walikuwa wakienda wanafanya kazi, wakitoka wanarudi nao nyumbani. Wao nafikiri hapo njiani wangewafanya kitu kidogo, si wangekuwa wamewamaliza? Nafikiria mtu linakupiga baba yangu, wewe una mke una watoto, linakutwanga. Alafu saa nyingine unaona hili linalonipiga hili nyapara nina uwezo wa kulimudu. Hivi unaweza unalia unamwacha tena jioni na kutokea na panga. Unaona? Lakini hawakufanya hivyo, wakaacha. Mungu alipopita alihukumu, akahukumu, akahukumu. Wao sasa wakaanza kulia. Waliokuwa wanalia hawalii, waliokuwa wanalia wanacheka, waliokuwa wanafurahi wanalia. Ni zamu ya wale waliokuwa wanakucheka waanze kulia wao. Bwana asifiwe. Mimi ninavyosema na wewe, mimi sikiliza, wakati ninaanza kuoa nafunga ndoa, cha kwanza mimi mama mkwe hajawahi kunipenda toka wakati, lakini mimi sijawahi kumchukia hata siku moja. Alinitangaza mpaka mchawi, mimi ni mchawi, mimi sijawahi kuloga. Lakini nilimwambia mwanae, nikamwambia huyu ni mama yetu. Huyu ni nani? Chochote anachohitaji tumpe. Akihitaji chakula mpelekee. Akihitaji maji mpe. Akihitaji chochote apewe. Hata kama fedha siku hiyo anahitaji na tunayo, ampe, mpe. Apewe. Hebu fikiria mtu amekutangaza huko kwa watu, wewe ni mchawi, wewe ni mchawi. Wewe hivi utakao mpe kitu? Eti wewe utakao mpe kitu? Utakao kae naye meza moja? Mimi naambia mama njoo. Akija anakaa hapo, akitoka anasema nilikuwa kwa wale wachawi. Tulikuwa na nyumba moja, sasa sisi tulikuwa tumepanga nyumba nzima. Nikwambie kweli, tulikuwa tumepanga nyumba nzima. Sasa sisi familia yetu tuko na watoto watatu. Watoto wanakaa kwenye chumba chao, sisi tunakaa kwenye chumba chetu. Sasa tuna nyumba nzima. Tunaenda kukaa kwenye kila chumba. Vyumba vingine tukafunga kwa sababu tulikaa na wapangaji wakatukera. Tukasema avikae tu. Labda siku tutapata wapangaji ambao tutaenda nao tutapanga. Yule mama akaenda akaambia watu, yule ana chumba ambacho akifunguliwa kuna misukule mle. Yaani unaweza kumchukia mpaka kifo. Si ndio? Unaweza kumchukia mpaka kifo. Lakini tulikaa tukampenda mpaka leo. Mwisho alikuja kujigundua, akaja mwenyewe akasema jamani niombeeni. Ni sasa alishakwambia ni mchawi, utamwombea? Wewe subutu yako hapo unaongea tu hapa. Yaani ndio utajua. Ndio. Ndio umepata upanga wa kumkatia. Ambia mama njoo kaa hapo, simama. Mwanae njoo simama hapo. Piga pufu. Anaenda anainuka pufu. Fukuza vilivyomo ndani. Tena kwa amani. Akija amesema nimerudi. Sikiliza, nimerudi. Nina pipi, nina nini? Chochote nilicho nacho nitakachowagaia watoto wake. Naanza wajukuu zake. Kama yupo nyumbani kwangu naanza kumgaia yeye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nini ninachotengeneza? Sikiliza, hata kama kuna hukumu ambayo Mungu anataka kupitisha hapo katikati, apitishe. Sifanye mchezo. Mimi ninayezungumza na wewe amenikuta.
Mchawi atakufa, atakufa tu. Kwa nini? Kwa sababu mimi tayari nimeweza kuyashinda hayo. Sikiliza, shetani na Biblia inasema hivi, unapokuwa unaongozana naye, fanya haraka, patana naye, asije akakuburuza kwa kazi ukalipa na utatoka. Sasa leo Wakristo wengi wanalipizwa. Mateso unayopata ni kipigo cha yale uliyofanya. Angalia kitabu cha Waraka wa Yohana sura ya kwanza 9:11. Waraka wa Yohana wa kwanza 1:9 hadi 11. Tumepata
Waraka wa Yohana
wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka ule wa 11.
tasoma.
Ndio baba.
Tukiziungama dhambi zetu,
Wewe. Hivi ni kweli?
waraka wa kwanza wa Yohana 1 nimesema 9 ndio
Wewe. Tukiziungama si samani kidogo. Ni sura ya pili, mlango wa pili, samani. Ni mlango wa pili, anza mstari wa 9.
tasoma.
Ndio.
Yeye asemaye kwamba
Yeye asemaye kwamba yumo nuruni,
yumo nuruni, naye amchukie ndugu yake,
naye amchukia ndugu yake, yuko gizani hata.
yumo gizani hata sasa.
Mwambie jirani yako uko gizani hata sasa. Toka kwenye hilo giza. Wale tunaowachukia ndugu zetu, Bwana Yesu asifiwe. Tuone mstari unaofuata.
Mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Yeye ampendaye ndugu yake
Yeye anayempenda ndugu yake
akaa katika nuru,
akaa katika nuru,
wala ndani yake hamna kikwazo.
na ndani yake hamna kikwazo. Manake kila anachokifanya kitafanikiwa. Akiomba maombi yake yatajibiwa. Akisema kuna wachawi watakufa, watakufa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kinachomkwaza. Lakini yeye anayesema anamchukia ndugu yake, huyo anaishi gizani na anatembea gizani na hajui. Ndio maana Yesu alipowakuta akawaambia, jamani, sikilizeni, hata sasa nyie ni watumwa, nyie ni mnatenda dhambi na hamjui. Sikiliza, Wakristo wengi na hasa na watu tuliookoka hatujawahi kujua hii siri. Sikiliza, hakuna kitu ambacho shetani ametupiga bao kama hiyo. Hakuna mahali ambapo shetani ametufungia goli kubwa na rahisi na jepesi kama hapo. Unaweza kufika kwenye mpira mzee, alafu unaambia na huyu golikipa kafunga goli rahisi. Goli? Na ndivyo hivyo shetani ametufunga goli rahisi, hujawahi kuona. Kwa roho ya chuki. Uweza wa damu ya Yesu katika majaribu. Tunataka tushinde haya majaribu, lakini ili tushinde majaribu lazima tuzijue mbinu za adui, lazima tuijue mitego ya adui. Ni wapi, ni kipi anachotumia ili kutuwini. Tukishajua hatutapita hiyo njia, hatutaingia kwenye mitego yake. Haya, malizia wa 11.
11.
Ndio.
Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza imempofua macho.
Mmempofusha macho. Anasema huyu anayemchukia ndugu yake yuko gizani na hata wala anakokwenda hajui. Anaishi gizani, anakaa gizani, na kule anakokwenda hakujui, kwa sababu giza limempofusha macho. Sikiliza, ni afadhali utoke kwenye hilo giza. Ni afadhali utoke kwenye hilo. Ni afadhali utoke kwenye hilo. Sikiliza, nataka nikwambie kitu. Kuna kitu Mungu anataka kwenda kufanya wiki hii. Ili akafanye, mpe nafasi akafanye. Mpe nafasi. Sikiliza, najua ni ngumu. Sikiliza, najua ni ngumu. Lakini ukishinda hii vita utashangaa. Wewe fikiria Yesu pamoja na vyote.
Kuna mtu mmoja anaitwa Stefano. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 utaona Stefano watu wamemsagia meno, wakaokota na mawe, wakaanza kupiga, wanapiga, wanapiga, wanapiga. Stefano anasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Kilichosababisha apigwe ni injili aliyokuwa anahubiri. Ni injili aliyokuwa na baada ya pale, nenda ukamwangalie. Biblia inasema walipokuwa wakimzika Stefano, kundi la watu walitoka wakaanza kuhubiri injili. Watu walibadilika, hujawahi kuona. Watu waligeuzwa, hujawahi kuona. Nini kilichosababisha? Ule msamaha wa Stefano ulisababisha watu wageukie injili, hujawahi kuona. Soma vizuri hiyo sura ya 8 kamalizia mpaka kule chini, utaona. Walipotoka kwenda kuhubiri injili, watu waliipokea si kawaida. Watu waliwapokea sio kawaida. Leo Wakristo hatupokelewi kwa sababu sisi wenyewe tumeshajiwekea mipaka. Huyu asikanyage kwangu na mimi sikanyagi kwake. Asinizike na mimi simziki. Unamsalimia lakini unamsalimia kwa kinyongo. Hata nyumbani kwake huingii. Na yeye akipita anasalimia kwa kinyongo, hata nyumbani kwako haingii. Hebu ondoa huo mpaka, mwambie jirani yako ondoa huo mpaka. Nenda ukapatane naye ili usimtiwe mikononi mwa mwovu. 4 Waraka wa kwanza wa Yohana 4:20-21. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:20-21. Soma baba. Ndio.
Mtu akisema nampenda Mungu,
Mtu akisema anampenda Mungu
naye anamchukia ndugu yake,
naye anamchukia ndugu yake ni muongo. Mwambie jirani yako wewe ni muongo. Na hakuna muongo yoyote ambaye Mungu aliwahi kumsikia hata maombi yake, wala Mungu hajishughulishi na muongo yoyote hata. Wewe ukisema unampenda Mungu alafu unamchukia ndugu yako, wewe ni muongo. Tena
naye kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona
kwa maana asiyempenda ndugu yake anayemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona.
hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Na amri hii tumepewa na yeye,
Na amri hii tumepewa na nani? Na yeye,
ya kwamba yeye ampendaye Mungu
ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake.
ampende na ndugu yake.
Bwana asifiwe. Nenda ukampende. Nenda. Nenda. Sikiliza, mimi hata ungenifanyia nini leo, sitaka nikuchukie. Sitaka. Na wewe nifanyie tu. Mimi nitakupenda, tutacheka, tutafurahi na tutakaa pamoja. Hutanisikia, lakini kipigo chake utakaa usahau mpaka unaenda kaburini. Sio mimi nitakupiga, yuko anayepiga. Yuko anayenipa kisasi. Wewe umenifanyia ubaya, mimi sijawahi kukufanyia ubaya. Huo ubaya ataurudisha juu yako mpaka utakoma. Wewe ukinichukia mimi, mimi sikuchukii. Wewe utachukiwa na watu na watu na watu na watu. Kila mahali utakapoenda watu watakuchukia. Sasa watu wakishakuchukia, si unakuwa unakufa mwenyewe. Anasema yeye anayempenda Mungu, hii ni amri, ampende na ndugu, ampende na ndugu. Usimchukie, achana naye. Kazi ya kuchukia au kazi ya kukuka kisasi ni ya Mungu. Nenda. Nimesemaje? Nimesemaje? Sasa watu wanaogopa hata kusema. Kwa sababu mzee, chuki zimejaa kwa watu. Ukifungua kuanzia asubuhi mpaka jioni ni chuki. Alafu unataka afe. Ndio Hata wachawi hawafi. Sikiliza, nimesema ndio maana hata ungeomba hawafi, lakini hebu fanye hiki alafu uone kila siku mtakuwa.